Dr. Isaac, kwanza pole na msiba.
Asante sana, pole na wewe.
Asante. Na wewe ni mmoja wa watu ambao wana historia na marehemu. Unaweza kushare labda au kumkumbusha Mtanzania kama yeye alikuwa ni moja ya sababu wewe kuonekana kama daktari ambao unatangaza?
Mbona umeshaisema yote sasa? Maana ni kweli ya, mimi Ruge ni kama babangu. Ruge alinivumbua na alinivumbua nikiwa mdogo sana, na tulianza kama mwandishi wa proposal. Mimi ni mzuri sana kwenye kuandika, lakini wakati tunaongea sasa, wakati tunaongea ile michakato sasa, niandikie proposal, niandikie proposal hii, akaga ananiambia kila siku, sauti yako hii nzuri, iko tofauti kidogo. Then ndo akaanza sasa kuni groom niweze kuja kuwa natangaza. Na hiyo nazungumza mwaka 2003 2004. Ni zamani sana, na tulianza hivyo hivyo kiutani utani, lakini baadaye akaja akawa ni mentor mzuri sana wangu. Na hata historia kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia kipindi cha Njia Panda watakumbuka kwamba Njia Panda alikuwa anafanya mwanzo alikuwa ni Dr. Sebastian Ndege, mzee wa Njia Panda, lakini mimi ndo nilikuwa na produce kile kipindi. Na ikaja ikatokea wakati fulani sasa Seba akawa akiwa bize, namtafuta Brother Kibonde, namtafuta Njogopa wakati huo wanafanya, lakini kumbe Ruge alikuwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo siku moja akaona sasa huyu ashakuiva huyu. Kwa hiyo akawapigia wale akamwambia bwana msiende nyie. Alafu akanipigia mimi saa 8 kasoro dakika 5. Akaniambia bwana au uliwapigia wote hawaji na kipindi lazima kiende. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kutangaza. Hai, yani nilitetemeka jasho lote likatoka, lakini kumbe alikuwa anajua anachokifanya. Baada ya hapo akaniambia umeweza, sasa twende kazi. Sasa hivi anza kufanya hiyo kazi, na ndio imeenda mpaka ilivyo, mpaka hii leo tunazungumza kwamba media, ninafanya kazi kwenye media. Lakini pia Ruge alikuwa anaamini kwenye kipaji, lakini pia akawa anaamini kwenye utofauti. Na mimi mwanzoni kabisa kwa mfano aliniambiaga usijiite Dr. Maro, jiite Dr. Isaack, kwa sababu tunataka daktari tofauti. Yani sio wale ambao tumewazoea wa miwani wa yani uonekane mtu mzima, tunataka tubadilishe hiyo mtazamo, na wewe ndio nataka uwe unaongoza hiyo movement. Na ndio hiyo ikazalisha Dr. Isaack, ndio hiyo ikazalisha Afya Check, ikazalisha na vipindi vyote ambavyo tunavifanya tukijaribu kutengeneza ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine mtu yoyote anaweza akausikia na akauelewa, kwa sababu tunazungumza na kijana kabisa wa kawaida wa mtaani, na wakati wote tunajaribu kufanya kumuinspire ili aweze kujua kwamba hata kazi za utabibu, kazi za afya haitakiwi uwe unajua wale nikisema wanawake nitakuwa nakosea, yani utakiwi kuwa too formal, unaweza ukawa kawaida youth, ukawa hype na ukafanya kazi vile vile vizuri kama ambavyo tumezoea kuona watu wazee ambao wana miwani zao wanafanya.
Mtu mzima au Okay. Sawa, kwenye hilo hilo nikutoe kidogo. Wewe ni daktari kwa kiprofessional. Alikuwa akiumizwa wewe kwenda kusoma, yani ile kwamba labda sasa kutakuwa na pengo hapa redioni, nimemtengeneza afiti kwenye hichi kipindi ili aendelee kufanya vizuri kwenye kipindi, sasa nataka kwenda kusoma tena, atahama ata hivi.
Ni tofauti kabisa. Yeye ndo alinifanya nikaenda kusoma. Kwa sababu mimi kitu kimoja ambacho kimebaki kilikuwa constant katika maisha yangu yote ya elimu ni kazi ya Clouds. Mimi niko Muhimbili nafanya kazi Clouds. Nimemaliza Muhimbili, nimeenda nimefanya masters Marekani nafanya kazi Clouds. Nimerudi nimeenda kufanya PhD Japan nafanya kazi Clouds. Yaani kwa miaka yote nimeendelea kufanya kazi Clouds. Na yote ni kutokana na kwamba alinipa yeye ruhusa na ndio yeye alikuwa anahakikisha kwamba mimi nasoma. Hata wakati naenda Japan nilikuwa nimeshapeleka na barua ya kuacha kazi kabisa, kwa sababu silijua naondoka miaka 4. Akaniambia hapana, kipindi cha wiki moja, cha wiki, kwa wiki mara moja, kwa nini usikifanye?
Mara moja.
Kwa nini unaendelea unataka ujilemaze? Wewe fanya, utakaposhindwa then ndio tutaangalia tunafanya utaratibu gani. Na hiyo ndio ikapelekea tumefanya kipindi miaka 4 kutoka Japan. Na yote siku zote ukifanya vizuri anakuambia, na anasikiliza kabisa, anakuambia leo umefanya vizuri, leo umefanya vibaya, na hakuwahi hata siku moja kuchoka.
Sawa, turudi kwenye masuala ya udaktari. Moja ya sababu ambayo tumesikia imechangia au imepelekea kifo ni ugonjwa wa figo, matatizo ya figo. Tunafahamu mtu anaweza akaishi kwa figo moja japo hatodumu, au anaweza akapata maradhi ikatokea matatizo yoyote. Je, kuna athari yoyote labda au kuna namna yoyote unaweza kumuelezea mtu ambaye asiyefahamu zaidi kuhusiana na magonjwa ya figo? Anaweza kaa na figo mbili na zikaweza kumletea shida na tukaona akapata mauti.
Kwanza kabisa naomba tufahamu kwamba figo hata la kwako wewe, mafigo yako yanafanya kazi sasa hivi yanafanya kazi kwa kiwango fulani, sio 100%. Yaani huwa kuna kiwango ambacho kinabaki kati ya asilimia 25 mpaka 30, ambayo hii inaweza kuja kulazimika kufanya kazi kama figo nyingine litashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza kaisha akiwa na figo moja, na kweli anaweza kafanya mambo yake tu ya kawaida. Sema tu wakati huo unaomba Mungu kwamba hilo figo pia lisipate changamoto yoyote. Lakini uwezo wa figo moja kufanya kazi ya mafigo mawili upo na inaweza kabisa kufanya kazi zote vizuri kabisa. Lakini Sisi sasa tuna jukumu moja la kulilinda pia. Kwa hiyo lazima kuna masharti ambayo tunampa mgonjwa, lazima ayafuate. Na ni masharti nafuu kusema kweli. Kwa mfano kutokula chumvi, kunywa maji, kuhakikisha kwamba una rehydrate vizuri, kwa hiyo unasaidia kulinda figo lisipate kazi kubwa sana. Na pia aina ya vyakula unavyokula ni vile ambavyo havitosumbua sana figo kupata kazi ya kuchuja. Lakini hayo ni masharti ambayo tunayatoa kwa mtu ambaye anakuwa na figo moja. Na wakati huo tunajaribu kufanya michakato ya kumpatia figo jingine, kwa sababu kuna kitu inaitwa kidney transplant, kwamba mtu anaweza akabadilishiwa figo akapewa figo jingine, na ni kitu ambacho kinafanyika na wala hakina madhara yote kama kinafanyika katika kufuata hatua zote na kufuata masharti yote.
Sawa, alishawahi labda siku zote anajua ni daktari, aliwahi kufuata hata kulalamika bana, mimi na kitu kinanisumbua bado hivi nifanyeje au nimeze dawa gani?
Ruge simu zake zote zilikuwa ni kuhusu Simu zote za Ruge, sio kazi, simu zote za Ruge zilikuwa zinahusiana na changamoto ya kiafya.
Kuhusu kazi.
Anaomba ushauri, anaomba nini, tunashauriana, tunaongea. Hata alipoanza kuumwa. Hata alipoanza kuumwa, mimi ndo niliongea naye, ametoka Dodoma wakati huo, hivi bana, hivi bana, alienda kwenye fursa. Kama nakumbuka vizuri, mimi nilikuwa Japan wakati ule. Nikaa namwambia boss, mbona kama vile naona kama umepungua sana. Ananiambia mimi nimechoka hivi na hivi. Kwa hiyo tukawa tunashauriana nini cha kufanya. Mpaka yani hatua za mwanzo tu tulikuwa tunaongea hadi wakati ameenda India, akiwa India tumezungumza sana mpaka aliporudi. Pale ndo kidogo ikawa mawasiliano yakawa si mazuri sana, kwa sababu akawa na yeye yuko busy anajiuguza, na mimi nikawa nimeanza kuwa busy na shule pia.
Okay. Pale hospitali kwako mtu anaweza katibiwa figo kama na matatizo au namna yoyote mnaweza mkatibu?
Kawaida, tunaweza kutibu kawaida, yani infections za kawaida. Bado hatuna uwezo wa kufanya dialysis, kumfanyia procedure ya kuchuja damu na kusafisha, bado uwezo huu kusema kweli. Na wala sidhani kama tutaweza katika miaka michache, kwa sababu ni ghali sana. Na ni hospitali chache sana ambazo zinafanya vitu kama dialysis. Lakini kwa vitu vya kawaida tunaweza tukafanya, nafanya vipimo vya kawaida vya figo, tunaweza tukajua kama kuna changamoto, kama inaweza kutibika kwa urahisi tunafanya, na pia kama mtu anahitaji rufaa tunafanya.
Mkumbushe mtu inapatikana wapi hospitali, au anaweza akakupata wewe kama wewe moja kwa moja?
Hospitali yetu inapatikana Sinza Afrika Sana, kwenye jengo linaitwa Ngome. Ukiwa unatoka kwa petrol station ambayo ina Mark Juice pale, kama unaenda TRA Mwenge, kuna ghorofa iko upande wako wa kulia inaitwa Ngome. Chini kuna benki ya CRDB, ghorofa ya kwanza pale ndio tupo pale. Na mimi nipo pale muda wote sasa hivi.
Sawa. Nikushukuru sana dokta.
Asante sana.